Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wapenzi watazamaji mahali popote mlipo, ninawakaribisha tuweze kunyonya raha pamoja, tuweze kuangalia msururu wetu wa maswali tangia mwanzo mpaka mwisho. Andamana nami, iwapo una maoni usisite kuweza kutolea maoni yako, iwapo unaweza kupenda, yani kulike, vile vile unaweza ukalike, ukashare na hata kucomment, kwa sababu utakapofanya hivyo basi utakuwa umeleta mchango wako. Swali la leo: kamwe hangekubali kuwa mtu wa kuombaomba misaada na ufadhili kutoka kwa wale walionavyo. Aliumbwa mtu mkamilifu, akili timamu na siha mwilini. Kwa nini basi aombe wale waliokirimiwa vitu kama yeye? Ni ada ya binadamu kufanya kazi ili aweze kulisukuma gurudumu la maisha. Ukitaka kupata haya yote ni ukurasa wa 12 kwenye riwaya hii ya Nguu za Jadi. Kumbuka ni mimi mdarisi wako JOHNMARK Mswahili. Hilo ni swali. Basi swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Wakati ambapo umeelezwa ama umeweza kuambiwa uweze kueleza muktadha, kitu ambacho unafaa kukujua ni uweze kujua msemaji, msemewa, mahali, alafu na kiini cha mazungumzo. Utakapofanya hivyo, basi hakikisha ya kwamba hujakosea mahali popote, kwa sababu utakapo tu kosea kitu hata kidogo, ukikosea msemaji basi utakuwa umenoa, ukikosea msemewa utakuwa umeenda fyongo. Twende moja kwa moja hapa. Kumbuka msemaji, haya ni maneno ya mwandishi, anamrejelea Mangwasha. Mangwasha yu nyumbani kwake hemani akiwaza na kuwazua. Hii ni baada ya kupoteza mali zake kwa kuteketezwa, kisha mumewe kumtoroka kumwacha hoi na wanawe. Kumbuka hapa Mangwasha yu hemani pale nyumbani. Kumbuka pia Mrima alikuwa amekwisha mtoroka na kumwacha na watoto. Kumbuka watoto ambao tunazungumzia hapa ni Sayore na Kajewa. Na hivyo wakati ambapo utakuwa umeeleza hivyo, alama zako 4 utakuwa umezitia kibindoni. Ukitaka kuongea nami basi wasiliana nami kwa mtandao wa WhatsApp kwa nambari 0741388029 au piga simu kwa nambari 0780809640. Kifanya hivyo utaweza kunipata na unaweza kusemezana nami. Iwapo kuna kitu fulani ambacho unahitaji inabidi tuweze kukifanya, tutaweza kukifanya ili tuendelee kubiringisha gurudumu la maisha. Swali ambalo linafuatia ni kwa kutolea mifano, fafanua maudhui katika kifungu hiki, alama ni 4. Kumbuka maudhui haya ni maswala muhimu ambayo yanadhihirika katika kifungu, yaani yale mambo muhimu ambayo yanadhihirika ama yanajionyesha ama yanajidokeza kwenye kifungu ni yepi? Ya kwanza pale tunaweza tukasema ni umaskini. Mtu wa kuombaomba msaada, basi mtu wa kuombaomba msaada ni maskini, na mtu kama hana basi ataweza kuomba, lakini kulingana na Mangwasha yeye hakuwa anataka kuomba kwa sababu aliamini kwamba alikuwa amekirimiwa siha njema na akili timamu kama watu wengine. Basi yeye kulingana na yeye hakuwa mtu maskini. Utabaka, wale walionavyo na wasiokuwa navyo, ama wale walionavyo na wasionavyo. Kumbuka hapa huyu ambaye ni Mangwasha alihitaji usaidizi ama alifaa kusaidiwa, lakini kulingana na yeye hakuwa anahitaji usaidizi huo. Aliona kwamba yeye alikuwa na nguvu hiyo ya kufanya hivyo. Kuna utabaka. Utabaka ni pale ambapo tuna watu wa daraja la chini, daraja la juu vile vile. Wale walionavyo daraja la juu, wasionavyo daraja la chini. Maudhui ya kazi, kufanya kazi, kusukuma gurudumu la maisha. Naamini kwamba ni ada ya binadamu kufanya kazi ili aweze kulisukuma gurudumu la maisha. Kumbuka wakati ambapo kazi inabidi ifanyike, hapo inamaanisha kwamba hilo ni jambo zito ama ni jambo muhimu ambalo linafaa liweze kushughulikiwa.
Kulingana na Mangwasha, aliamini kwamba lazima mtu aweze kufanya kazi ili aweze kuendelea kulisukuma gurudumu la maisha. Ukakamavu unajitokeza pale ambapo Mangwasha ameshikilia kuwa hawezi akawa mtu ambaye ni wa kutegemea watu wengine, naye ana akili na siha njema kama wengine. Aliyeamua kwamba kama alikuwa ameamua kitu basi ameshikilia msimamo huo kutoka mwanzo hadi mwisho. Hakuna kile ambacho alikuwa anataka kiweze kumfanya awe mkunguni. Ndivyo hali ilivyo. Fafanua jinsi wahusika katika riwaya ya Nguu za Jadi wanavyofanya kazi ili kuendelea kusukuma gurudumu la maisha. Alama ni 12. Ukiambiwa kwamba jinsi wahusika mbalimbali wanavyoendelea kufanya kazi ili kuendelea kusukuma gurudumu la maisha, hakikisha hapa unataja muhusika, vile vile unataja kile ambacho alikuwa anakifanya ili kuweza kuendelea kulisukuma gurudumu la maisha. Tuanze na huyu ambaye ni Mangwasha. Mangwasha anafanya kazi ya uwaziri katika afisi ya Chifu Mshabaha ili kujiendeleza. Kwa njia gani? Tunakuta kwamba Mangwasha alikuwa ameajiriwa katika ofisi ya Chifu Mshabaha na kila mwezi alikuwa anapokea mshahara wake, hata kama ulikuwa ni mdogo, ulikuwa unamkimu kwa njia moja au nyingine. Mwamba ni wakili tajika, anafanya kazi ya wakili kwa njia ipasayo na kusaidia Waketwa kushinda kesi ya ardhi ya Matango. Kumbuka Mwamba kutokana na jina lake, yeye ni Mwamba kwa sababu wakati ambapo alisimama tisti kuweza kuwatetea wale ambao ni Waketwa katika kesi ya ardhi ya Matango, aliweza kuhakikisha kwamba wamepata ushindi. Chief Mshabaha anafanya kazi akiwa chifu wa eneo la Matango ili kupokea mshahara wake kila mwezi na kuendelea kujiendeleza kimaisha. Hata ingawa Chief Mshabaha alikuwa anatetea tu upande mmoja, upande wa Wakule, hilo halikumkosesha yeye kuweza kupata hela za kila mwezi ili kujinufaisha. Mrima na Mangwasha wanafanya kazi katika kibanda chao baada ya kufutwa kazi. Wanafanya bidii mpaka kinapanuka na kuwa duka. Wakati ambapo walifutwa kazi hawakuja na kuanza kujikuna. Walifika nyumbani wakaanza moja kwa moja waweze angalau kufanya kazi kwenye kibanda chao, na walifanya hivyo kwa bidii mpaka kikaweza kupanuka na kuwa duka. Lonare ni mfanyabiashara anayehusika na usafirishaji wa malori ili kuendelea kujipa riziki yake. Kumbuka huyu Lonare baadaye ni yeye anachukua uongozi wa Mtemi katika nchi ya Matuo, na hivyo mwanzo mwanzo yeye alikuwa anajishughulisha na biashara za kumsaidia kupata pato lake la kila siku. Hadi hivyo kumbuka huyu ambaye ni Mangwasha na Mrima, hawa ni wapenzi na wote ni Waketwa. Sagilu, Mtemi Lesulia na Nzia. Tunakuta kwamba Sagilu na Mtemi Lesulia ni viongozi na wote ni Wakule. Ngoswe, Mashauri, Sayore, Kajewa, hawa ni watoto ambao ni zao la ndoa. Mbaji anafanya kazi ya umeneja kwenye malori ya Lonare ya usafirishaji ili kupokea ujira wake. Mbaji, kumbuka huyo ni Mkule, Mkule ambaye alikuwa ni mwaminifu sana kwake Lonare. Hata ingawa Sagilu na Mtemi Lesulia walikuwa wamemsihi aweze kumsaliti Lonare, lakini yeye aliamua kwamba atakuwa mtu ambaye ni mwaminifu kwake Lonare. Polisi wanafanya kazi ya kulinda usalama nchini, hata hivyo wametepetea kazini. Polisi nao wanafanya kazi ili kuleta usalama nchini, lakini kinyume chake wanatetea tu upande mmoja, wametepetea kazini. Unakuta kwamba wanafanya kweli kwa kuweza kuegemea tu Wakule pekee ama upande wa Wakule pekee. Wakili Mafamba anafanya kazi ya uwakili kwa serikali na kulipwa mshahara wake kujiendeleza. Unakuta kwamba kuna huyu wakili ambaye ni Mafamba. Mafamba ndiye ambaye alikuwa amesimamia kesi ile ambayo ni ardhi ya Matango dhidi ya Waketwa, lakini wakati ambapo aliweza kushindwa aliweza kupigwa kalamu, na hapo ndipo aliweza kumwaga unga. Ngoswe anafanya kazi ya kukusanya kodi katika majumba mengi ya baba yake mtaa wa Majuu. Anahusika pia na uuzaji wa dawa za kulevya ili kujipa Pesa za starehe. Kumbuka hii ni biashara haramu, lakini hakuna chochote ambacho angefanyiwa kwa sababu baba yake ndiye alikuwa kiongozi wa nchi. Hakimu alipofutwa kazi alienda kufanya kazi katika chuo kimoja kikuu cha kibinafsi kama mwalimu wa wanasheria. Hivyo tunapata kwamba yule hakimu ambaye alikuwa amesimamia ile kesi ambayo ni ardhi ya Matango dhidi ya serikali, basi wakati ambapo wana Matango waliweza kushinda kesi ama Waketwa waliweza kushinda kesi ile, aliweza kupigwa kalamu na hata kushushwa daraja, na hivyo ndipo aliweza kuamua kwamba wacha aweze kwenda kwenye kituo hicho cha kibinafsi, chuo kikuu, angalau aweze kupata pato lake la siku. Katika mtaa wa Majaani wapo watu wanaofanya kazi ya kutafuta makombo ya vyakula, plastiki na chuma ili kujiendeleza. Ndiyo, kumbuka hapo hao ni wale watu ambao ni wachochole, waliona kwamba ni heri waweze kwenda kule kwenye mtaa wa Majaani ambapo kidogo tu ama ambapo huyu ambaye ni Mrima alikuwa amepotelea, na hivyo waweze kuona kile ambacho wanaweza wakapata kutoka kwenye majaa yenyewe. Kuna vijana wengi kutoka kabila la Wakule wanaofanya kazi ya wanajeshi ili kupokea mshahara wao wa kila mwezi. Kumbuka Wakule wao walikuwa wanapewa kazi hata iwe wamesoma au hawajasoma, iwe wamehitimu iwe hawajahitimu. Hata madaktari walikuwa hospitalini wakiwatibu wagonjwa, kinyume, badala ya mgonjwa kupona, mgonjwa anaiaga dunia. Na hivyo tunapata kwamba hapo walikuwa wanafanya kazi hivyo kuweza kujipatia chumo lao la siku. Ndivyo hali ilivyo. Nimekwisha yadadavua hayo yote. Mpenzi mtazamaji, wewe shabiki wangu ambaye unazidi kufuatilia chaneli hii, unazidi kufuatilia idhaa hii, ninapoendelea kukupasa zaidi na zaidi, iwapo nitaweza kukupasha na ukaweza kupiga like, ukapiga subscribe, tutazidi kujengana pamoja kwa njia moja ama nyingine. Kumbuka hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu 100% na hakuna binadamu ambaye ni mbaya 100%. Ikiwa hili walijua, lile hulijui. Na hivyo ikiwa mtu fulani amekosea mahali, usije ukamhukumu. Ikiwa umekosea mahali, usije ukajihukumu. Jikubali jinsi ulivyo. Mimi nikutakie kila la heri. Subscribe, comment na hata kulike. Ukishare basi nitakubali zaidi. Hadi wakati mwingine, niite John Mark Mswahili.